Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ni kweli kwamba kuna jambo ambalo Mungu amenifunulia, na Mungu amesema, anasema sitatenda jambo bila kumfunulia mtu mmoja wapo katika wanadamu, aweze kuambia wenzake. Anakuwepo na watu tangu kale, anakuwepo na watu wa kuwafunulia jambo ili lisiwe geni machoni pa watu tutakapowafikia. Kwa hiyo kwa kweli lipo, Mungu amenifunulia. Ni jambo zito ambalo ni tetemeko la nchi. Tetemeko litaikumba dunia yote. Dunia yote, hakuna mahali ambapo hawatalisikia. Sio yale matetemeko ambayo tunasema limeonekana nchi fulani, nchi fulani, uzito wake huu, hapana. Ili ni la dunia. Ni la pili tangu dunia kuumbwa, lilikuwepo liliotangulia kizazi cha nne baada ya Nuhu kutoka ndani ya safina. Lilipita tetemeko ambalo tunalisoma katika Biblia mlango wa 10 mstari wa 25. Kwa wale wanaosoma Biblia wataona mtu mmoja anaitwa Pelegi. Neno linasema wakati wa Pelegi nchi iligawanyika. Ingawa mwandishi ameandika kwa ufupi. Nchi iligawanyika kwa namna gani? Maana yake dunia ilikuwa moja. Tetemeko lilitikisa nchi, nchi ikagawanyika. Amerika ikawa upande wake, Afrika upande wake, Ulaya upande wake, Asia na sehemu nyingine, na visiwa unavyoviona kama vile Madagaskar, visiwa vya Unguja na wapi na wapi. Vilitokana na tetemeko ambalo lilitikisa nchi, likagawa nchi ambayo ilikuwa ni moja. Litatikisa nchi, nchi yote itasikika, watalisikia, lakini kwa bahati nzuri Mungu amenihakikishia kwamba halina madhara. Pamoja na kwamba ni kubwa sana, lakini haina madhara. Hata kufa mtu yeyote wala hakuna nyumba itakayoanguka.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.